Leo utajifunza jinsi ya kupika maandazi malaini yanayochambuka kama hivi ya nazi. Karibuni sana katika mapishi yetu ya leo. Tutakuwa tunaandaa maandazi yetu ya nazi malaini sana. Katika mahitaji yetu tutahitaji unga wa ngano vikombe 3 ambao tayari nimeshaandaa katika bakuli langu hili hapa. Mafuta ya kupikia vijiko 2 vikubwa, sukari nusu kikombe, amira ambayo natumia amira hii nitapima kijiko 1 kikubwa, tui la nazi nusu kikombe, maji ya uvuguvugu nusu kikombe. Pia tunahitaji iliki ambayo tayari nimesha isaga vipunje kama vinne pamoja na chumvi kijiko 1 kidogo. Nimeshaweka unga wangu humu, kwa utaanza kuchanganya kwanza dry ingredients ambao ni unga. Nitaweka sukari yangu, nitaweka sasa amira yangu kijiko 1 kikubwa. Pia nitaweka iliki yangu ambayo tayari nimesha isaga. Nitachanganya kabla ya kuweka chumvi, kwa sababu ukiweka chumvi ikagusana na amira, amira yako inaharibika wakati huo huo, kwa amira haitafanya kazi. Hivyo basi naweka chumvi baada ya kuandaa kila kitu. Na kwa nini mtu mwingine anaweza kuuliza kwa nini unaweka chumvi na wakati tayari umeshaweka sukari? Naweka chumvi na sukari, sukari itakuwa nyingi zaidi ya chumvi. Kwa ile chumvi kazi yake itakuwa ni ku-enhance flavor ya sukari. Kwa hiyo nitaweka chumvi yangu kijiko kidogo na yenyewe nitachanganya. Kisha nitaweka tui langu la nazi. Sasa hapa katika kuchanganya vitu wet ingredients kwenye dry ingredients, utakuwa unaangalia jinsi ambavyo unga donge lako litakavyokuwa. Kwa unaangalia, unaweka kidogo, unachanganya. Unaweka kidogo, unachanganya ili usije ukapata donge lililo rojo sana, kwa sababu donge linaweza likawa rojo au likawa gumu, na tunaweza tukatumia the same amount ya ingredients lakini ikatokea tofauti kulingana na sehemu unapoishi. Temperature ya mahali ulipo inaweza ika affect donge lako. Kwa hiyo kama hivi donge langu naweza nikalitengeneza mimi kwa viungo hivi hivi nilivyotumia, maji haya haya, lakini likawa ni laini, lakini nikaenda kwa mtu mwingine akalitengeneza ili donge na viungo hivi hivi nilivyotumia mimi, na donge lake likawa ligumu au likarojeka sana. Kwa hiyo ni temperature. Hivyo ukiwa unaweka hivi hizi wet ingredients, huwa unaangalia sana, usimimine tu kwa wakati mmoja kwa mkupuo. Kama hapa donge langu limeshaanza kwa pamoja. Kwa wale wenye mashine za kukorogea unga au za kukanda unga, mixer, mnaweza mkatumia pia, ila tu utakuwa unaangalia donge lako kwa kadri unavyoweka maji, donge lako linavyokuwa. Kwa hiyo kuanzia hapa nitaanza kukanda donge langu, sitaongeza tena maji mengine.
Ikifika stage hii sasa, hapa ndo nitaweka mafuta yangu kidogo kidogo. Kama hivyo unavyoona, nilipanga niweke mafuta yangu vijiko viwili, lakini kwa sababu nimeshaona donge langu halihitaji tena mafuta mengi, nitaishia kuweka hayo ambayo nimeweka, ambayo ni sawa sawa na kijiko kimoja kidogo na robo au na nusu. Kwa hiyo hapa nitaendelea tu kukanda unga wangu vizuri. Mimi huwaga sipendi unga uwe mzito sana au donge liwe zito sana, kwa sababu naona likiwa zito sana maandazi hayawi malaini kwa ndani. Kwa hiyo napendaga donge langu liwe laini kama hivi, nakuwa sticky kidogo kwenye mkono kama hivi. Sipendi liwe gumu sana. Lakini pia nikiona kama ni sticky sana, naongeza unga kidogo. Donge langu limekuwa sticky sana, kwa hivyo nitaongeza unga kidogo ili kutoa hii stickiness. Unga wangu utakaongeza ndio huo, sitaongeza unga mwingi, ni unga kidogo sana nimeongeza. Kwa hiyo mwenyewe unapokanda utaona na utajua tu kwamba hapa nahitaji unga ama hapa sihitaji tena unga. Kama unavyoona unga wangu bado ni sticky kidogo, lakini sio haunatani sana. Kwa hiyo mimi ndo napenda uwe hivi. Ni kwa namna gani basi utajua kwamba unga wangu unaumuka au unga wangu huu niliokanda basi utakuja utaumuka? Kuna njia mbili za kujua kwamba unga wako utaumuka. Njia ya kwanza ya kujua kwamba unga wako utaumuka ni ukiweka kidole, ukibonyeza kidole kwenye unga, kidole chako kitarudi, yani unga utabounce back. Ama unaweza ukachukua unga wako ukakata. Unaona haya matobo matobo madogo madogo haya hapa, haya matobo matobo madogo yanaonyesha kwamba unga wako unaumuka au kuna air space kwenye unga ambayo ni ishara ya kuumuka. Kwa hiyo unakuwa hauna shida. Maana mtu mwingine anaweza kakanda unga na usije baadaye ukaja ukaumuka, lakini hakucheck before kama unga wake unaumuka au vipi. Kwa hiyo mimi hapo nimesha check, nimeshaona kwamba unga wangu unaumuka. Sasa basi nitaandaa maandazi yangu, nitakatakata alafu nitaacha yaumuke. Kwa sasa nitaanza kuandaa nitaanza kukata ngano yangu kuandaa shape zile za maandazi. Kwa huwaga nakadiria tu nitakavyopenda ujazo labda wa andazi langu. Nitengeneza donge hii, nitaweka pembeni. Unga wangu nakuwa tayari nimeshauandaa hapo pembeni.
Katika sehemu yangu ya kusukumia. Huwaga sipendi maandazi makubwa sana na sipendi maandazi madogo sana. Kwa hiyo hapa nitakata hapa katikati, kisha nitakata tena mara mbili. Alafu nitaweka kwenye unga wangu ambao tayari nilikuwa nimeshauandaa. Hapa ndo sehemu ambapo yatakapoumukia. Nitafanya hivyo mpaka maandazi yote yatakapoisha. Maandazi yangu tayari nimeshakatakata, kwa hiyo nitaacha yaumuke. Ni haya, nimepata maandazi haya hapa yote sehemu mbili. Nitaacha yaumuke ndani ya nusu saa, nitaandaa kaangio, nitayakaanga. Kwa sasa tunaenda kukaanga maandazi yetu. Kwa hiyo nitaweka kikaangio changu kwenye moto, kisha nitakiwekea mafuta. Nitasubiri mafuta yangu kishapata moto, ndo nitaanza kukaanga maandazi yangu. Kwa sasa mafuta yetu yashapata moto, ndio nitaanza kuweka maandazi yetu. Ni vyema kupindua pindua maandazi wakati tunayapika ili yasiungue au yasiwe yameiva sana upande mmoja na upande mwingine yasiive. Ndio maana unaona nayageuza kila dakika.
Endelea kukaanga maandazi yangu mpaka pale nitakapomaliza. Sitaki kuweka mengi sana, naweka at least matano kulingana na ukubwa wa chombo changu. Sitaki yabanane sana, na pia nakuwa kila dakika nakuwa saa ingine naongeza moto, saa ingine napunguza moto. So moto ukiwa mkali sana maandazi yanaungua na hayatoiva.